Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa man wala ba'd.
Leo kama ilivyo kawaida yetu, siku ya Jumapili tunasoma darsa ya aqida, lakini jana Jumamosi baada ya asri tulisoma hii risala Ashru Dhilhijja, ahkam Ashri Dhilhijja, hukumu za siku 10 za Hija, wa ayami at-tashriq, na masiku yale ya tashriq, siku 11, 12 na 13. Sasa wanafunzi wakaona kwa umuhimu wake hii risala, bora tuzuie kwanza darasa zetu, kwa sababu ni ndogo tu, inaweza ikamaliza siku mbili, alafu siku ya tatu tuonyeshe ibada ya hija kwa vitendo, na tunaweza kumaliza. Kama imemaliza siku mbili, basi hiyo siku ya pili tunaweza kuonyesha kwa vitendo. Vitendo sio vingi, kutoka hapa nenda hapa, unafanya hivi, maliza haraka haraka. Kwa hivyo kwa umuhimu wake wakaona siku mbili baina ya leo na kesho tusome hichi kitabu ili watu wapate faida, kwa sababu wako miongoni mwetu wanaenda kutekeleza ibada hiyo ya hija, pamoja na kwamba wamepata mafunzo, lakini wapate zaidi. Na wale ambao hawakwenda kuhiji, lakini kuna mambo ambayo yanawahusu wao vile vile, kwa masala ya kufunga, masala ya kuchinja, wako hapa hapa, lakini wanafunga, wanachinja na wanakithirisha ibada katika siku 10 zile, kwa sababu tumeambiwa tukithirishe ibada. Kwa hivyo na wao watapata faida vile vile katika haya masiku ambayo yako mbele yetu haya. Kwa hivyo tukaona tusitishe kidogo darasa, kwa sababu hii ni darasa yenye kuendelea kwa ajili ya kuisoma hii risala ili ipate faida, ipatikane faida. Hii kitabu kimetungwa na Sheikh Ibrahim ibn Abdullah Al-Mazrui. Risala kama vile ambavyo tulisoma ile inahusiana na Ramadhani tukasoma, na hii inahusiana na ibada ya hija. Kwa hivyo jana tumesoma, kwa hivyo na leo tarejea tena kwa ufupi, alafu tutaendelea mbele inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kila sifa njema zinamstahikia Allah, Mola mlezi wa walimwengu wote. Walimwengu manake ni viumbe vyote mbinguni na ardhini na vilivyoko baina ya mbingu na ardhi, wote ni alamin. Kwa hivyo Allah ni Mola mlezi wote hao alalamin, ulimwengu wote. Na alam kullu ma siwa Allah, ni kila siku Allah anaingia alam, kila siku Allah ni alamin. Wassalatu wassalamu, na sala na salamu ala khatamin nabiyyin, zimfikie zimshukie yule ambaye ni wa mwisho katika manabii. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wa mwisho katika manabii, kama Allah alivyosema wa khataman nabiyyin, ni wa mwisho katika manabii. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia ya kwamba hapana mola afaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, hali ya kuwa ni mmoja. Wahdahu ni hali ya kuilipo, wahdahu hali ya kuwa ni mmoja tu, la sharika la, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan, na nashuhudia kwamba Muhammad abduhu ni mtumwa wake, wa rasuluhu, na ni mtume wake. Ama baadu, ama baada ya hayo, fa inna min fadli llahi taala, kwa hakika miongoni mwa fadhila za Allah mtukufu, ala ibadihi, kwa waja wake, ana an'ama alaihim bilmawasimi alazima, ni kule kuwajalia kuwaneemesha kwamba wako katika msimu Mitukufu, wal ayami alfadila, na masiku matukufu, litakuna maghnaman, ili iwe ni faida litaiina, kuletewa masiku hayo matukufu iwe ni faida kwa wale watiifu, wa maidana, na iwe ni uwanja litanafusi almutanafisin, wa kushindana wenye kushindana katika mema. Iwe ni uwanja watu wapate kushindana katika kheri. Wa min hadhihi almawasim, na katika huo msimu, yani masiku maalumu hayo, ashru Dhilhijja, katika huo msimu basi ni siku 10 za Hija, ni siku 10 za mwezi wa Dhulhijja, 10 za mwanzo, siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, 10 ambalo ibada za hija ndiyo zinaofanywa katika siku 10 hizo. Ibada ya hija takriban inafanywa kuanzia, hasa inaanza mwezi 8, ambayo inaitwa yaumu tarwiya, inaitwa yaumu tarwiya, mwezi 8. Hapo inaanza hasa ile ibada ya hija. Wanatoka watu mahujaji walipofikia kwenye mahoteli yao na wanaelekea katika viwanja vya Mina kwa ajili ya kuitekeleza hasa hiyo ibada ya hija, kwamba inaanza ile siku ya yaumu tarwiya, siku ya 8. Kwa ayamu tashriki, masiku haya 10 ya Dhulhijja pamoja na masiku ya tashriki. Baada ya hayo masiku 10 kuna masiku mengine yanaitwa yaumu tashriki, ambayo ni masiku matatu, ni siku tatu, mwezi 11 na 12 na 13. Hiyo zinaitwa ayamu tashriki, na imeitwa ayamu tashriki kwa sababu walikuwa hapo zamani masahaba walikuwa wakishachinja vichinjo vyao hawana mafriza, kwa hivyo wanaweka machaga, wanaweka majiti, wanawekea juu hivi, na wanaweka nyama zao wanazianika kwa jua. Wanazianika nyama kwa jua ili zisiharibike. Na nyama ukianika kwa jua ikishakauka, basi unatumia siku mbele nyingi tu za mbele bila kuharibika. Kwa hivyo inakuwa ni nyama kavu, yale maji maji yamekauka kwa jua, kwa hivyo hapo tena wanakula. Kwa hivyo ikaitwa ayamu tashriki. Kishachinja wanyama wao, nabakia mwezi 11, 12, 13, wanaanika nyama wanakula tu wao, na mpaka kuchinja. Ukikosa kuchinja siku ya kwanza ya 10, unaweza ukachinja siku ya 11, thawabu ni zile zile unazopata za kuchinja siku ya 12 na siku ya 13, kama Mtume anavyosema, ayamu tashriqi ayamu aklin wa shurbin wa dhikrun lillahi ta'ala. Siku ya tashriki, masiku hayo ni siku ya kula na kunywa na siku za kumtaja Allah kwa wingi, siku za kumtaja Allah kwa wingi. Kwa hivyo kuna na masiku 10. Baada ya masiku 10 hayo kuna na masiku ambayo yanaitwa ya tashriki ambayo yanakuja baada ya masiku 10. Haithu anna hadhihi al-ayyam, katika hali ambayo masiku haya kanat mahalla lil ummahat al-ibada, inakuwa ni sehemu ya kufanya ibada, yani ummahati al-ibada, ibada kubwa kubwa zimekusanywa na nyingi nyingi zimekusanywa katika masiku hayo 10 pamoja na siku tatu ayamu tashriki. Min salati, katika ibada hizo kama vile kusali, kwamba siku hizo unazidisha zaidi ibada, wasiyami na kufunga inapatikana katika masiku hayo, wasadakati na kutoa sadaka inapatikana katika masiku hayo zaidi, wal hajj na kuhiji inapatikana katika masiku hayo, wal udhiya na kuchinja, wa takbir na kumkabir sana Allah, sema Allahu akbar kwa wingi, wa ghairiha na mengine katika ibada zisizokuwa hizo kupatikana katika masiku haya. Walmuslimu, na muislamu, mutalibun bi an ya'mura hadhihi al-ayyama, Ni mwenye kutakiwa Muislamu kuyaimarisha masiku haya anwai kurubati, kwa aina mbalimbali ya mambo ya kujikurubisha mbele ya Allah. Asiziache bure siku hizo, ziimarishe kwa aina mbalimbali katika mambo ya kujikurubisha kwa Allah, kutoa sadaka, kuzakiri sana Allah, kumhalili Allah kwa wingi, kuleta takbira kwa wingi na mambo mengine katika mambo kuamrisha mema, kukataza mabaya, kusaidia waliokuwa hawajiwezi. Wa alaihi ayataallama al-ahkam ash-shar'iyya, na ni juu yake Muislamu kujifunza hukumu za kisheria almutaalliqa biha, zinazofungamana na mambo hayo tuliyoyataja hapo nyuma, liyuhsina istighlalaha, ili apate kupata faida nyingi, apate faida kama yanbaghi, kama inavyopaswa, ili apate faida nyingi nyingi nzuri nzuri kama inavyopaswa kupata faida hizo. Wa ahamu masaila albahthi ma yali, na yale muhimu katika masala ya bahthi hii ya research hii ni kama ifuatavyo. Yale mambo muhimu katika research hii ni kama yafuatayo. Fadhlu ashri Dhilhijja, ya kwanza ni hiyo fadhila za siku 10 za hija. Siku za hija hizi 10 zina fadhila kubwa, kwa hivyo tutaeleza fadhila zake na faida yake ambayo hupatikana. Ma yajtanibuhu fil ashri man arada al-udhiyya, mambo ambayo anatakiwa ajiepushe mtu katika haya masiku 10 kwa yule anayetaka kuchinja. Yule anayetaka anakusudia kuchinja mnyama, basi kuna mambo anatakiwa ajiepushe nayo. Al-a'malu wa ta'atu fil ashri, matendo ya utiifu, matendo ya utiifu katika haya masiku 10. Wa minha al-hajju wal-udhiyya, na katika hayo ni hija wenyewe, baada ya hija pamoja na ibada ya kutekeleza kuchinja wanyama. Na wanyama wanaochinjwa tona bahimatul anami, ni wale wanyama wanaofugwa. Kuna wengine wanakuwa maskini hawajui. Mmoja anauliza kwamba kulikuwa kuna nyati amechukuliwa toka mdogo, kwa hivyo kashazoea anafugwa, kwa hivyo yuko majumbani. Je, anafaa huyo kuchinjwa udhiya? Haifai, kwa sababu sio asili yake. Mkuta mtu shehe mmoja katika, si shehe, ni katika watu awamu nasi, lakini katika watu wanaojitahidi, sema mara hiyo alhamdulillah amechinja nyati, mtaa mzima umepata nyama. Hiyo inakuwa haifai, kwa sababu hayumo katika bahimatul an'am nyati. Watu watapata nyama nyingi, lakini hujapata sunna ya kuchinja mnyama wa pori, hatakiwi kuchinjwa mnyama wa porini. Kwa hivyo mambo ambayo anatakiwa mtu ajiepushe katika yale masiku 10 kwa yule anayekusudia kuchinja mnyama: al-a'mal wa ta'atu fil ashr wa minha al-hajj wal udhiyya, matendo amali mbalimbali pamoja na matendo ya utiifu katika yale masiku 10. Miongoni mwa hayo matendo ni hija wenyewe pamoja na ibada ya kuchinja. Fadhlu yaumi Arafa, takbiri fihi, fadhila ambayo hupatikana siku ya Arafa, ile siku ambayo mahujaji wamesimama katika kisimamo cha Arafa. Kuna fadhila kubwa katika siku ile na kuleta takbiri kwa wingi katika siku hiyo. Mkabiri sana Allah subhanahu wa ta'ala ukasema Allahu akbar. Fadhlu yaumi an-nahri, fadhlu yaumi an-nahri wa ahkamu, fadhila ya siku ya kuchinja pamoja na hukumu zake. Ile siku ya kuchinja ni fadhila kubwa kupatikana na hukumu yake. Fadhlu ayami tashriqi wa adabu, fadhila ya yale masiku yanayoitwa tashriki, mwezi 11, 12 na 13, pamoja na adabu zake katika masiku haya. Ya mwanzo katika research hii ni fadhlu ashri Dhilhijja, fadhila siku 10 za Hija. Na Allah azza wa jalla fadhala ba'dha shuhuri wal ayyam, Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha baadhi ya miezi na masiku, walayali na misiku, alayami michana, walayali na misiku, yani mchana na usiku, kwamba kuna mchana huu ni bora kuliko mchana huu na usiku huu ni bora kuliko usiku huu. Allah amefadhilisha alayali ala baadhi, amefadhilisha baadhi yake kwa nyingine. Yani miezi ni 12, lakini kuna miezi minne ambayo ni mitukufu kama Mtume alivyoitaja: Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram na Rajab, kwamba miezi hii ni mitukufu kuliko miezi mingine. Alafu kuna al-ayami, kuna masiku, kwamba masiku haya ni bora kuliko masiku haya. Na al-ayami ni masiku bimaana, kwa sababu mbele ametaja layali, kwa hivyo ni masiku bimaana michana. Kwa hivyo mchana huu ni bora kuliko mchana huu. Kwa hivyo katika mchana ulio bora ni mchana wa siku ya Arafa, hakuna mwingine bora kuliko huo. Mchana wa siku ya Arafa, mchana bora. Allah subhanahu wa ta'ala anashuka mpaka katika wingu wa dunia, ajifaharisha kwa malaika juu ya waja wake waliosimama katika viwanja vya Arafa. Ma arada haula, wanataka nini hawa? Fakad ghafartu lahu, mimi wote nimeshawasamehe, wote nimewasamehe. Waman istaghfara lahu, nimewasamehe wao na wale walioombea msamaha wote nishawasamehe. Yani mtu yuko pale anaomba msamaha anasamehewa, na kuna mwingine hayupo, yule aliyepo akamwombea yule aliyekuwa hayupo, na wote wanasamehewa. Kwa hivyo ni mchana bora kuliko michana yote.
Walayali, na misiku imefadhilishwa mengine kuliko mengine. Usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko usiku mwingine. Lailatul Qadri khairu min alf shahr, usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Yaani ukifanya ibada katika usiku ule ni bora kuliko ibada uliyoifanya miezi 1000 ambayo ndani yake hamna Lailatul Qadr. Kwa hivyo kuna masiku na miezi na michana kwamba Allah kaitukuza baadhi yake kwa mingine, liyakuna dhalika auna lilmuslim, ili iwe ni msaada kwa Muislamu fi ziyadati al-amali, katika kuzidisha matendo, wa raghabati fi taa, na awe na raghaba katika mambo ya utiifu, wa tajdidi nishati, na uchangamfu wake kufanya mpya, liyu'dhama ajruhu, ili malipo yake yawe ni makubwa, wa yahdhi binasibin wafir, apate fungu lilokuwa kubwa, min thawabi, na thawabu. Waqad faddala Allahu ta'ala ashra Dhilhijja, Allah amezifadhilisha siku 10 za Dhulhijja ala ghairiha, kuliko nyingine, min alayami, katika masiku, kwamba masiku yale 10 ya Dhulhijja ni matukufu zaidi kuliko masiku mengine. Fa an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, imepokewa hadithi kutoka Abdullah ibn Abbas, Allah waridhie na babake, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, imepokea kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume kasema, ma min ayami, hakuna katika masiku yoyote, alamalu salihu fihinna, matendo mema katika masiku hayo, ahabu ila Allahi minhu, yanapendeza zaidi kwa Allah, minhu, katika masiku hayo, fi hadhihi alayami alashri, kuliko amali itakayofanywa katika masiku haya 10. Hakuna amali yote inayopendeza zaidi kuliko amali itakayofanywa katika masiku haya 10 baada ya siku 10 za Dhulhijja. Qalu, masahaba akasema, wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi katika njia ya Allah, kwenda jihadi katika njia ya Allah kupigana na makafiri. Qala, Mtume akasema, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah.
Bora amali itakayofanywa katika hayo masiku 10 yanapendeza zaidi kwa Allah, hata kwenda jihadi haipendezi kuliko amali itakayofanywa katika masiku haya 10. Mtume akasema wala jihadi fi sabilillah, ndiyo, wala jihadi fi sabilillah illa rajulun. Mtume anasema isipokuwa labda mtu kharaja binafsihi, katoka yeye mwenyewe, katoka mwenyewe nafsi yake, katoka kwenda jihadi, wa malihi, akatoka na mali yake, katoka yeye mwenyewe akachukua na magari yake kama nayo, mali yake yote akachukua, akaenda jihadi huko. Wala yarji min dhalika bishai, wala kisirejee chochote, yani hakurudi yeye, hakurudi mali, hajarudi chochote, huyo itakuwa labda ni bora. Lakini kinyume cha hivyo, anayefanya matendo mema katika masiku 10 ya hija, huyo anafanya matendo yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, imepokea Imam Bukhari wa Ahmad na Imamu Ahmad wa Abu Daud na Imamu Abu Daud. Na imekuja riwaya ma min amalin, hakuna matendo yoyote azka inda Allahi azza wa jalla, ambayo ni matukufu mbele ya Allah mtukufu, wala a'zam ajran, wala yenye malipo makubwa, min khairin, kuliko khairi ya amaluhu fi ashri al-adha, ambayo mtu ataifanya amali hiyo katika yale masiku 10 ya adha ya mfungo tatu au Dhulhijja, adha Dhulhijja, masiku 10 yatakofanywa katika mwezi wa Dhulhijja. Hadithi rawahu Darimi, imepokea Imam Darimi. Wa hadha dalilu, na maelezo haya ni dalili ala fadli ayami ashri Dhulhijja, juu ya ubora na utukufu wa masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, ala ghairiha, kuliko masiku mengine, min ayami sana, katika masiku ya mwaka mzima. Masiku ya mwaka mzima, masiku 10 haya ndio bora. Lianna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam shahida, ameshuhudia mwenyewe, liannaha afdalul ayyam, kwamba haya ni masiku yaliyokuwa bora, lil amali salih, kwa ajili ya kufanya matendo mema, wa hatha fiha, akatilia mkazo katika masiku hayo, ala al-amali salih, juu ya kufanya matendo mema, wa amara fiha, akaamrisha Mtume katika masiku hayo, bikathrati tasbihi, watu wazidishe kumsabihi yeye, kusema subhanallah, wa tahmidi, na kumhamidi yeye, kumhimidi yeye kwa kusema alhamdulillah, wa takbiri, na kumkabiri yeye kwa kusema Allahu akbar sana kabisa, subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar. Fi qawlihi, katika kauli yake aliposema, ma min ayyami, hakuna katika masiku, a'dhamu inda Allah, yaliyokuwa matukufu zaidi mbele ya Allah, la ahabu ilaihi, wala yanayopendeza kwake alamalu fihinna, matendo mema katika masiku hayo, min hadhihi alayami al-ashr, kuliko matendo yatakayofanywa katika siku hizi 10. Faakthiru fihinna, kithirisheni katika masiku hayo, min tahlili, katika tahlili kwa kusema la ilaha illa Allah kwa wingi, wa takbiri, na kumkabiri Allah kwa kusema Allahu akbar, wa tahmidi, na kumhimidi Allah kwa wingi kwa kusema alhamdulillah. Rawahu al-Imam Ahmad. Wa mimma yadullu ala fadliha, na katika mambo yenye kufahamisha juu ya fadhila zake, aidha vile vile, anna fiha yaumu Arafa, katika hayo masiku 10 kuna siku ndani yake, katika hayo masiku kuna siku inaitwa yaumu Arafa. Yaumu Arafa inapatikana katika siku hii, masiku hayo 10. Na hii yaumu Arafa imeadhifia kwa siku, imewekewa mudhafu wa mudhafu ilaihi. Yaumu Arafa ni siku ya Arafa, kwa hivyo ni siku maalum. Hiyo yaumu Arafa ni siku maalum kwa wale wanaotekeleza ibada ya hija, hiyo ni siku ya 9, kwa sababu ni siku ya pili. Siku ya mwezi 8 na kwa yaumu Tarwiya, wanaelekea kutekeleza ibada hiyo Mina, halafu wanatoka katika mabanda ya Mina wanaelekea katika Arafat, viwanja vya Arafat. Kwa hivyo inakuwa siku ile ya 9. Kwa hivyo imeitwa yaumu Arafa. Kwa hivyo siku ile ya Arafa ambao wanaenda kusimama katika viwanja vya Arafa, Ndiyo siku hiyo. Kwa hivyo kwako wewe, kama ni mwezi 2, kama ni mwezi 3, unatakiwa siku ile ukishajua ni siku gani, unatakiwa siku ile ufunge, wala usizingatie mwezi. Nasema mimi kwangu ni mwezi 7 au mwezi 6 kwetu. Ukishajua kwamba ile siku ndio wamesimama Arafa, wewe unatakiwa siku ile ndio ufunge. Yule aliyekuwa hayupo katika Arafa. Alafu masala ya sikukuu tena utajua mwenyewe, lakini masala ya Arafa ufunge siku ile ambayo wamesimama wao, ambayo siku ambayo Allah anajifakharisha kwa waja wake, wewe unafunga siku ile. Kwa yule aliyekuwa hayupo katika Arafa, yule aliyepo katika Arafa hatakiwi yeye afunge ili apate nguvu, kwa sababu ni siku tukufu sana siku ile. Kwa hivyo ili apate nguvu yeye kufanya ibada na kuomba dua kwa wingi, asifunge, awe na nguvu ya kuomba dua kwa wingi. Yule aliyekuwa hayupo pale, hata kama yuko Maka lakini hayupo pale kwenye Arafa, anatakiwa afunge. Kwa hivyo ni siku ya Arafa katika fadhila, kwamba katika fadhila zake iko siku ambayo inaitwa Arafa, siku ya Arafa ambayo ni siku ya 9 kwa pale wanaposimama, wa yaumun nahari, na siku ya kuchinja ambayo ni siku ya 10. Hiyo siku ya kuchinja ndio imeitwa yaumul haji akbar, siku ya hija kubwa. Imeitwa siku ya hija kubwa kwa sababu matendo mengi ya hija yamejikusanya katika siku ile, siku ya 10 ile. Matendo mengi ya hija ambayo hayapatikani kuliko siku ile ya 10. Kwa hivyo ikaitwa yaum al-hajj al-akbar. Adhanu min Allahi wa rasulihi ila an-nasi yawm al-hajj al-akbar anna Allaha bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu. Kwa hivyo imeitwa yaumul hajj al-akbar. Wa adhanu min Allahi wa rasulihi, ni tangazo linalotoka kwa Allah na mtume wake, ila nasi, tangazo hilo wanapelekewa watu, anna Allaha bari'un, kwamba Allah yuko mbali, minal mushrikina, yuko mbali na washirikina, hayuko pamoja nao. Allah yuko mbali na washirikina, wa rasuluhu, na mtume wake yuko mbali na washirikina, na mtume wake yuko mbali na washirikina. Kwa hivyo ni yaumul hajji al-akbar, siku ya hija kubwa, ni ile siku ya 10. Matendo mengi yamejikusanya katika siku ile. Asubuhi wameamkia katika viwanja vya Muzdalifa, wamesali alfajiri pale Muzdalifa. Halafu wakimaliza kusali alfajiri pale Muzdalifa, wanakuja Mina kwenye Jamarati, wanapiga mawe Aqabatul Kubra, jiwe kubwa lile, wanarusha vijiwe, na vijiwe vya kurusha vinakuwa vidogo vidogo kama koko za ubuyu. Mtume akaichukua ile akasema, bimithli hadhihi farmi, mfano vijiwe hivi murembee, vijiwe kama koko ya ubuyu hivi. Kwa hivyo mfano wa vijiwe hivi ndio murembee, sababu inapatikana ni ile suna tu ya kurembea pale. Wengine wanachukua viatu wasema wanampiga shetani, badala tunaona mpaka kwenye mitandao anarushiana watu, sema anarusha viatu, anaenda mbio, anafika anarusha kiatu, na mwingine anachukua bonge la jiwe anarusha, sema tanitambua le shetani, anachukua jiwe kubwa anarusha. Hii ni kuchupa mipaka. Hii ni kuchupa mipaka. Naambiwa tusichupe mipaka, la takhalu fi dinikum, sichupe mipaka katika dini yenu. Kwa hivyo Mtume amekataza kuchupa mipaka wala kufanya tashdidi, jambo lilokatazwa ni vijiwe vidogo vidogo kama kukoa ubuyu. Mnapokuwepo pale Muzdalifa pale unapopitisha usiku ule usiku mlipotoka katika viwanja vya Arafat, mnapanda mabasi mnaelekea katika Muzdalifa, mnawekwa pale katika viwanja vya Muzdalifa. Pale unaokota vijiwe vyako kamili vya kutosha kabisa, unaokota ambavyo utarembea rembea, Vimewekwa maalumu mule, unafanya kazi tayari washavieneza mule. Kwa hivyo pale unapitisha usiku wako, lakini tayari unachukua vijiwe vyako vidogo vidogo vipo pale, kwa sababu ukiondoka hapo alfajiri moja kwa moja unaelekea kwenda kupiga mawe, kurusha vijiwe hivyo. Kwa hivyo unaokota kabisa pale Muzdalifa. Ukikaa tu unaona vijiwe hivyo tele, kwa hivyo unaokota, ambao kama kuku wa ubuyu unaokota. Viko makubwa utaacha hivyo, havikuwekwa, vipo wenyewe. Kwa hivyo utachukua vile vidogo vidogo, unachukua vijiwe vyako vya kutosha. Kwa hivyo ukitoka hapo naenda kurusha vijiwe alfajiri, subuhi pale. Ukimaliza hapo unayo ihramu yako ile. Wakati mwingine unataka kuivue, wengine wanarudi Mina, lakini ukirudi Mina ina maana ihramu bado hujafanya tawafu ya ifadha, ina maana utabakia na ihramu yako. Sasa wengine wanaamua kwenda moja kwa moja Maka kwenye Alkaaba ili apate kutekeleza tawafu al-ifadha na aende Safa na Marwa, halafu anyoe ili avue ile avae kanzu yake au nguo yake. Ile nguo inakuwa tayari lina joto sana, lishachoka, chafu, imechafuka. Sasa apate kuvua na avae nguo zake za kawaida. Kwa hivyo ukitoka hapo unaelekea Muzdalifa, unaelekea Maka kwenye Alkaaba, unapiga mguu, utafika mapema kuliko kwenda kwa gari, sababu ukienda kwa gari hapo utachukua masaa mengi hujafika, msongamano ni mkubwa. Lakini unaenda kwa mguu, unafika mapema, unafanya ibada zako, unarudi, unaenda kupumzika. Utapumzika masaa yule aliyekwenda kwa gari hajafika bado. Kwa hivyo ni vyema pana masafa kidogo, unatakiwa ukenda kutekeleza ibada hiyo uende hali ya kuwa ni kijana, uende hali ya kuwa una nguvu, unakusudia uende kutekeleza ibada hiyo bado una nguvu, sio kushachoka tena taabani na nini, ndio inakuwa ni mzigo kidogo. Kwa hivyo uende kidogo una nguvu. Kwa hivyo unafanya tawafu lifadha ambayo ni tawafu ya lazima hiyo, waliyatawafu bilbaiti alatiq, na waifanye tawafu izunguke nyumba alatiq kongwe. Ndio aya hiyo eka kwamba ni fardhi ibada hiyo, tawafu hiyo. Kwa hivyo ukimaliza tawafu na sali rakaa mbili makamu Ibrahim, ukimaliza unaenda Safa na Marwa, na tutakuja kufahamisha dua zinazosomwa Safa na Marwa. Na ukimaliza hapo, ukipenda kunywa maji ya Zamzam, alafu unaenda kunyoa, utakuwa tayari umeshakuwa halali, lakini halali ndogo, yani halali ya kuvua tu ile nguo na kuvaa nguo zako za kawaida, kuvaa nguo zako za kawaida. Baadaye mnarudi tena Mina kwa ajili ya kwenda kusali kule, dhikri Allah kama aya zitakavyoashiria, taona inshallah. Fiha yaumu Arafa, ndani yake mna siku ya Arafa, yaumu nahari, na siku ya kuchinja. Wa fiha aludhiya, ndani yake kuna ibada ya kuchinja, walhaji na hija. Qala Ibn Hajar rahimahullah, amesema Ibn Hajar Allah mrehemu, walladhi yadhharu anna sababa, na ile ambayo inadhihiri zaidi ni kwamba sababu bimtiyazi ashri Dhilhijja, kwamba masiku haya kufanywa kwamba ndio bora masiku haya 10 ya Dhulhijja, ni makani jitimai umahati ibadati fihi, kwa sababu ni sehemu imejikusanya mambo muhimu ya ibada, wa hiya swala na sala, wa siyami na funga, wa sadaka na kutoa sadaka, wa haji na hija. Wala yatahatta dhalika fi ghairihi, haipatikani isipokuwa katika siku hiyo. Matendo haya yote hayapatikani kwa wingi kama hivyo isipokuwa siku hiyo ya 10, siku ya hija kubwa.
Inafuatia ma yajtanibuhu fil ashri man arada al-udhiya, mambo ambayo anafaa ajiepushe nayo katika masiku 10 kwa yule ambaye anataka kuchinja. Yaani kushaingia tu mwezi wa Dhulhijja, kwamba umeandama mwezi leo, kwa yule aliyekusudia kuchinja, yani hata kama hayuko kule Maka, nakusudia huyu aliyeko huku nje ya Maka, lakini amekusudia naye anataka kuchinja, basi kuna mambo anatakiwa ajiepushe nayo. Dallat sunna, imefahamisha sunna ala anna man arada al-udhiya, kwamba anayetaka kuchinja ibada hii ya kuchinja, yajibu alaihi, ni wajibu juu yake, an yumsika anil akhdhi min sha'ri, hajizuie kuchukua nywele zake, asichukue chochote katika nywele zake, wa dhufurihi, na kucha zake, wa basharatihi, na ngozi yake. Yani ngozi yake asichukue vipi? Yani katika ngozi humu mna manyoya haya, sije akasema anatoa chochote katika ngozi, katika haya manyoya asitoe chochote. Mundhu dukhuli al-ashri, tokea itakapoingia tu yale masiku 10, ingia tu mwezi wa Dhulhijja, nasema Dhulhijja mfungo tatu kwa Kiswahili, kwa Kiswahili nasema hivyo mfungo tatu, sawa. Kwa hivyo kiingia tu mwezi wa Dhulhijja, kwamba umeandama mwezi leo, basi ukiingia tu dukhuli al-ashr, ikiingia tu yale masiku 10, ila an yadhbaha udhiyatahu, mpaka atakapochinja kile kichinjo chake, mpaka atakapochinja yule mnyama alikusudia kumchinja. Muda wote huo haruhusiwi yeye kuchukua chochote mpaka kamaliza kuchinja. Ni ruhusa sasa akate nywele, akate kucha, atoe manyoya yale, kama atakatoa katika mwili wake nywele za siri ni ruhusa sasa kutoa. Alibtu, nywele za kwapa anaweza kutoa sasa, ni ruhusa, lakini baada tayari kashamaliza kuchinja. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raaitum hilala dhilhijja, mtakapouona mwezi wa Dhulhijja, na kiuona mwezi mmoja mwingine ndio ameshauona, sawa, ndio hukumu. Sio labda uone na wewe nyote muone. Akishauona mmoja na wengine ndio wameshauona. Katika hadithi ya Abdullah bin Umar sema taraa an-nasu al-hilala, watu walioonyeshana mwezi, watu walioonyeshana mwezi. Baada ya kuonyeshana mwezi, naye aliuona ule ule ule, akatazama Ibn Umar akauona naye. Wa akhbartu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikampa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam anni raaituhu, kama na mimi nimeuona. Faswama amara an-nasa bisiyam, Mtume akafunga na akaamrisha watu juu ya kufunga. Kwa hivyo mwezi akiuona mmoja ndio wameuona wote. Kwa hivyo mkiuona mwezi wa Dhulhijja, warada ahadukum an yudhahiya, na mmoja wenu akataka kuchinja, kwamba akakusudia achinje, faliyumsika an sha'rihi, ajizuie asitoe nywele zake, wa dhufarihi, asitoe na kucha zake, hata yudhahiya, mpaka amalize kuchinja. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, fala yamassu min sha'rihi, asiguse katika nywele zake, wa basharatihi, na ngozi yake, shay'a, chochote asiguse, bimaana asitoe. Rawahu Muslim. Wa hadha amru lilwujubi, na amri hii ni amri ya wajibu, ni amri ya wajibu. Wa nahyu litahrimi, na ni katazo la uharamu, kwamba ajizuie asitoe nywele chochote, ajizuie asitoe nywele wala asitoe kucha wala asitoe chochote katika ngozi yake, ni katazo la uharamu. Ala arjahil aqwali, katika kauli yenye nguvu. Liadami wujudi aswarifi lahuma, kwa sababu ya kutokupatikana dalili nyingine yenye kuiepusha dalili hii, haijapatikana dalili nyingine yenye kuiondosha dalili hii. Maana imekuja dalili Ahi wala yamassa mishari wa basharati shay'a. Sasa hakujaja dalili nyingine kwamba unaweza ukapunguza nywele au ukapunguza kucha kidogo, haikuja dalili nyingine, imekuja hii moja kwa moja. Kwa hivyo ni liwujubu, kwa sababu hakuja dalili nyingine inayoepusha dalili hii au inaondosha dalili hii ya wajibu. Fa idha ta'ammada al-akhdha, mtu akikusudia hasa kuchukua misharihi katika nywele zake, akakusudia kwamba mimi nanyoa au mimi nakata nywele zangu napunguza, wadhfarihi, au kucha zake, akakusudia hasa, mimi wacha bwana, kucha zinanikera hizi, wacha nikate. Na yeye anataka kuchinja, lakini akaamua akate nywele na kucha akate. Alaihi yastaghfir Allah, ni juu yake alete istighfari kwa Allah, sababu amkosea Allah. Mtume kashasema usitoe, yeye anatoa kwa makusudi pia, lakini ni juu yake kienda kinyume na Mtume alete istighfari. Falihadhari alladhina yukhalifuna an amrihi, watahadhari wale ambao wanaenda kinyume na amri ya Mtume. An amrihi, almufradu idha udhifa yufidu al-umum, ni amri yake Mtume zote zote. Watahadhari wale wanaokwenda kinyume na amri ya Mtume na amri za Mtume, antusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, wasije wakafikwa na fitna au wakafikwa wao na adhabu umizayo. Kwa hivyo mtu amekataza Mtume anafanya sawa, ameshafanya, lakini juu yake alete istighfari kwa Allah, wala fidyata alaihi, wala hakuna fidia juu yake kwamba atoe fidia. Waludhuhiya, na hicho kichinjwa anachochinjwa bihali, atachinja, ataendelea kuchinja katika hali yake hiyo hiyo. Madamu amekusudia kuchinja na chinja, siseme madamu nishakata kucha basi sichinji tena mimi, anachinje katika hali yake hiyo hiyo alionayo, kwamba kashakata kucha au kashakata nywele. Waman ihtaja ila akhdhi shay'in dhalika litadharurihi, na anayehitajia kuchukua chochote katika mwili wake kwa ajili ya madhara, pengine anataka akate nywele azinyoe kabisa, pengine zimeingia chawa nywele, chawa wanawasha, imebidi naye anataka kuchinja, lakini tayari ana dharura, nywele zimeingia chawa, basi akachukua chochote katika nywele kapunguza, fala ba'sa, hakuna shida, wala shay'a alaihi, wala hakuna jambo juu yake ambalo labda ataambiwa alipe fidia, hakuna chochote juu yake madamu ni dharura. Dharura inda dharura yubahu almahdhura wadharura yuqaddaru biqadariha. Waman akhadha min sha'rihi, na yote atakayechukua katika nywele zake akazikata, au dhufrihi, au kucha zake, biadami iradatihi aludhiya, kwa sababu hajakusudia kuchinja, hajataka kuchinja, kwa hivyo mimi nakata, sitaki kuchinja. Thumma arada, lakini baadaye akataka kuchinja, kashakata kucha, mwezi mfungo tatu ushaingia, mwezi umeshaonekana Dhulhijja, akakata nywele zake mwezi 10 ile akakata nywele yake, 11 pengine, yani mwezi mosi ile akakata nywele yake, mwezi pili, mwezi tatu akata, hajakusudia kwamba atakachinja, lakini hafla bora nichinje, kaamua kwamba anataka kuchinja na ikashachukua nywele, basi thumma arada amsak, atajizuia hinaha, pale palipofikia anataka kuchinja, basi atajizuia, hataendelea tena kukata kwa sababu tayari anakusudia kuchinja. Kwa hivyo akikusudia kuchinja, basi atajizuia hapo atakapokusudia kuchinja. Walhukmu, na hukumu mutaalliqu bilmudhahi, ambayo inafungamana na yule anayemchinjia mtu, walwakili, na yule aliyewakilishwa. Taallaqu bihi nahyun, haifungamani yeye makatazo haya. Faman dhaha an ghairihi, atakayemchinjia mtu mwingine, Biwasiyati, ima kwa wasia na kuhusia nichinjie, au wakala, au na kuwakilisha fulani nichinjie. Huyu anayewakilishwa yeye kuchinja, kumchinjia mtu, yeye anaweza akanyoa, anaweza akakata kucha, yeye kawakilishwa tu. Kwa hivyo, lakini kumwakilisha mtu, yeye anayewakilisha anatakiwa ajizuie, asikate kucha, asikate nywele mpaka amalize kuchinja huyu. Akimaliza kuchinja ataambia bwana, tayari shachinja mimi. Kwa hivyo ataanza kukata kucha zake, atakata nywele zake, na yale aliyokatazwa atafanya. Fahadha la yuhramu alaihi akhdhu shay'in min sha'rihi, huyu aliyewakilishwa si haramu kuchukua chochote katika nywele zake, au dhufrihi, au kucha zake akakata, au basharatihi, au akatua chochote katika ngozi yake. Yeye si katazo halimuhusu yeye. Wa dhahiru nahyi, na dhahiri ya katazo, annahu yakhussu sahiba al-udhiya, kwamba linamuhusu yule anayechinja. Ni sawa kachinja yeye mwenyewe mubashara au kamwakilisha mtu, yeye anatakiwa ajizuie asitoe chochote katika mwili wake mpaka amalize kuchinjiwa. Wala yaumu zawjata, haimkusanyi akaingia mke humu, wala ulada wala watoto wake, wa ghairahum, na wengine wote hawaingii, bali ni yule aliyekusudia hasa kuchinja. Hapa tulipofika jana, lakini na leo inshallah tutafika hapo hapo. Sasa katika darasa ya kesho inshallah tutakuja kuendelea hapa ilipobakia, tutamaliza, na kama tumemaliza tutaonyesha kwa vitendo hija ulifanya vipi kwa ufupi, ili tutakapokwenda hija muweze kuifanya ibada kwa uangalifu, na hata kuteana kule na wenzako, basi utaweza kuifanya wewe peke yako, babaiki, kwa sababu tayari ushaijua kwamba ukifika kwenye Hajarul Aswad usemeje, ukifika katika Ruknul Yamani usemeje, tawafu ya kwanza unamaliza, ya pili, ya tatu, mpaka unamaliza. Kwa hivyo tutaonyesha kwa vitendo inshallah, wala hatuna haja kuweka Alkaba hii meza kwamba hapa ndio wafanye nini, basi tutaonyesha na tutafahamu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Adhina, alafu kama kuna swali mtauliza.